Sasa mapadri wateule watajongea mmoja mmoja na kupiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu, naye atawawekea mikono. Wengine tuketi. Baada ya Mhashamu Baba Askofu kumaliza kuwawekea mikono, watajongea mapadri wote wanaoshiriki adhimisho hili la misa takatifu kwa ajili ya kuwawekea mapadri hawa wateule mikono, na baada ya kuwawekea mikono watabaki wamesimama karibu na Baba Askofu kwa kadiri inavyowezekana, ukijua kwamba tendo hili litaambatana na tendo la kuwaweka wakfu pale Baba Askofu atakapoisali sala ya kuwaweka wakfu. Namwalika naibu askofu, Baba Askofu na mkurugenzi wa mito pamoja na mavikari kwa ushirika wajongee, na baada ya hapo mapadri wengine wafuate.
Simameni.
Uwe nasi e Bwana. Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kulinda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristu mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika kazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika agano la kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipomweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata wakaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana na mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu wa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba wape hawa watumishi wako hadhi ya upadri, utie upya moyoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili na kulishwa altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kuishi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwako na pia kwa dunia nzima.
Na hivyo mataifa yote apate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo mmoja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Sasa tunawatangazia rasmi kwamba kwa upendo, wema na ukarimu wa Mungu, kwa neema na baraka zake, sasa tunao mapadre wapya 15 ndani ya kanisa. Mapadre watarejea kwenye nafasi zao. Tutawaalika maparoko au wawakilishi wao waweze kuwavisha sasa mapadre wapya mavazi ya kipadre, yani stola na kasula. Sasa mapadre wapya watajiongea mmoja mmoja mbele ya Mhashamu Baba Askofu, naye atawapaka Krisma takatifu katika viganja vyao kwa ajili ya kuwatakasa waamini na kumtolea Mungu sadaka.